The police bullets won last year and this year.
Hoya guys, back to our YouTube channel. Guys, yesterday ilikuwa siku ya maandamano and guys, najua ulimiss hii speech ya Raila Amolo Odinga akiwa Kilifi pamoja na William Samoei Arap Ruto. And I can tell you for free and without any fear of contradiction that Raila Amolo Odinga pia alikuwa kwa setup ya hii maandamano ya 25th of June 2025. I want you to listen to Raila Amolo Odinga speech. Because guys, wakati ambapo ama moments ambazo Raila Odinga alikuwa wakati ambapo alikuwa na address wa Kenya and addressing the government including President William Samoei Arap Ruto alikuwa pale. And I can tell you maandamano ilikuwa imeshika moto zaidi. And that's why wakati ambapo Rais William Ruto alienda kwa address alikuwa amearifiwa kwamba nchi inachomeka. Unaona watu wangu, and wakati ambapo William Ruto alienda kwa address alikuwa na wasiwasi kubwa zaidi. Hakuwa State House wakati ambapo Gen Z walikuwa wanataka ku occupy the State House. And very well, tunaelewa pia very early in the morning yesterday 25th of June kulikuwa pia na wanapolisi, they decided to surround zile barabara zote ambazo zilikuwa zinaelekea State House, waliweka nyaya za stima. And that's why kuna zile photos zilianza kuchomoka midhaa ya saa 8 wakati ambapo waandamanaji walianza kujam because police officers decided to start using canister gas and tear gas. Unaona watu wangu, and that's why unaona Gen Z waliamua kutaka kujump hiyo waya ya stima to enter the State House. Unaona watu wangu? So guys, ensure me like na nasema thanks for your great support. Acha Mungu aweze kukutetea kwa kila jambo. Kwa hivyo guys, yesterday William Ruto ameona kwamba Raila Odinga it's like a betrayer. On 24th of June, Raila Odinga issued a stern warning telling Kenyans that muko na right ya kuandamana.
Ndani ya serikali, lakini sisi hatukusema ya kwamba sisi tunaingia yote ndani ya serikali. Sisi tulibaki kama ODM. Article 37, assembly, demonstration, picketing and petition. Every person has the right, peacefully, peaceably and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket and to present petitions to public authorities.
Unaona watu wangu, mko na right ya kuandamana. And the same same day, William Ruto and his interior CS Kipchumba Murkomen pia wali issue a stern warning defending police officers and telling police officers that tutawapatia backup. Na hiyo ndio ilighadhabisha Gen Zs wakati ambapo William Ruto himself he decided to give powers to police officers kwamba tutawapatia backup. Na hiyo ndio kitu ambacho kilighadhabisha Wakenya.
Put their lives on the line for our nation so that our families can be safe, so that our properties can be safe, and so that our nation can be safe. I will make sure that this nation stands by them and supports them. And I say this without fear of any contradiction, because without peace and security, without stability, we don't have a nation. It is just as simple as that. And as Kenyans, we must be clear on how we go and where we go and how we get where we want to get.
Kenyans stand out on 25th of June. And believe me guys, ilikuwa worse than last year.
2 million.
Because William Ruto himself alikuwa na issue Warning to Kenyans and telling them that to protect police officers and not to protect Gen Zs or Kenyans ambao walimwajiri kazi.
Saidia. Vilevile maafisa polisi walitengeneza kizuizi cha kinga karibu naye na kutoa msaada wa haraka katika eneo la tukio. Afisa mwingine wa polisi aliepuka ghadhabu ya waandamanaji waliokuwa na hasira wakati wa maandamano kando ya barabara ya Moi. Afisa huyo alionekana kuwa na uoga akiwa ameshikilia kofia yake kwa mkono mmoja. Aliwasihi walinzi kumruhusu ajifiche ndani ya jengo moja lililokuwa karibu. Tukio bado jijini Nairobi, afisa mwingine wa polisi pia alijeruhiwa usoni, lakini alikuwa na bahati kwani waandamanaji walimfanyia huduma ya kwanza. Lakini huyu naye hakuwa na bahati ya mtende, kwani alipigwa jiwe ambalo lilirushwa na waandamanaji. Afisa wenzake walikuja kumwokoa na kumkimbiza hospitalini. Katika tukio la kutatanisha, afisa huyo wa polisi aliachwa nyuma na wenzake waliokuwa kwenye lori hili, na alipojaribu kulifikia gari alishambuliwa na kundi hili la watu wenye hasira. Video ilionyesha waandamanaji wakimpiga. Huko Kitengela, kundi la maafisa wa polisi waliponea chupuchupu baada ya kuzuiliwa na kundi la waandamanaji kwenye barabara ya Mwireri. Kwenye video, polisi walionekana wakikimbililia usalama wao huku vijana wakiwatupia mawe. Rozo.
Tuendelee.
Kati ya polisi na waandamanaji ilianza kama maandamano ya kawaida, na mchezo wa paka na panya kati ya polisi na waandamanaji ukaendelea mchana kutwa. Ila hali ilibadilika masaa ya saa 7 hivi na kuwa ni miguu ni ponye. Lakini kwa wengine ilikuwa wakati wa kuvuna. Katika barabara ya Moi Avenue, maduka yamesalia bila bidhaa.
Walirushiwa tear gas hapa ndani.
Kituo cha mabasi cha bus station karibu na barabara ya Mfangano, maduka yote yameporwa. Upande wa pili, maduka ya elektroniki yote yakisalia wazi, huku vijana wakiendelea na kukusanya walichopata madukani.
Na hiyo ndio kitu ilikasirisha Gen Zs and wanapolisi wengi walijeruhiwa, wengine wakiripotiwa kuaga dunia. Unaona watu. So guys, I want you to listen to Raila Amolo Odinga speech, kisha tuangalie maeneo mengine. I don't know wewe ulikuwa kaunti gani, utakuwa unaniambia kwenye comment section kama mulikuwa na maandamano. Sikiza.
Jua Wakenya wengine wako barabarani hapa na pale, na hiyo ni haki ya kila mtu, haki ya kusema kama mambo hayaendi vizuri, unaweza kujitokeza na ukafanya maandamano. Maandamano imehalalishwa na katiba yetu, lakini maandamano inataka ifanyike kwa njia ya amani. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano miaka miwili iliyopita, na tulikuwa tunasema tunataka kufanya maandamano ya amani, lakini ubaya ni kwamba tulipokuwa tukitoka namna hii, tear gas inapigwa kwetu. Sasa kila kianza na hii, vijana vile wanaanza kurusha mawe. Tunataka tuache mambo kama haya. Mnaona nchi zingine kama kule Marekani, kule Ulaya, kule Ufaransa, maandamano yafanyika kila mara. Juzi Israel ilipopiga Iran, kulikuwa na maandamano London, New York, Paris, hata Tokyo. Lakini wanakwenda wanamwambia polisi, tutafanya maandamano, wanakubaliana na polisi, maandamano itatoka hapa mpaka pale, kutoka saa hii hadi saa hii. Ikikwisha pale, wanatoa matamshi yao pale, alafu wanatoka. Hiyo ndio maandamano ambayo inakuwa ya amani. Tunataka tuweke sheria ili maandamano isilete shida. Kama juzi mliona mwaka jana, yule jamaa anaitwa Malema huko South Africa alisema ataleta nchi standstill, na akakubaliwa, akakuwa na watu wengi walitoka pale moja wakatembea mpaka pale pengine, wakamaliza, wakasema mambo yake yote, wakafoka foka, mambo ikakwisha namna hiyo.
Lakini sababu hapa sisi tunaleta fujo, watu wanapigwa, watu wanauawa. Hiyo ni sababu maandamano inakuwa na shida katika taifa letu. Hii ni maneno mimi nimeshaambia hata serikali hapa. Tunataka yale maneno yakwishe. Sasa iko maneno ambayo niliongea juu yake juzi, ati wakati tulikuwa tunafanya maandamano watu walikuwa wamepata majeraha. Kuna wengine ambao walikufa, hiyo ni 2023. Hata mwaka jana wengine walikufa. Ili tumalize hii maneno yote kama Wakenya, tuanze safu mpya. Nilisema wale ambao walikufa wazazi wao wapate nini? Fidia. Na hata wale ambao mwaka jana wa Gen Z iwe namna hiyo, na wale ambao wako sasa katika hospitali vile vile wapewe pesa ya kupata matibabu. Hii maneno ikwishe, tuanze safu mpya, tukaendelea mbele. Hii itaweza Kenya itakuwa kuja pamoja na tutatembea kama taifa moja. Mambo ya 2027 inakuja, lakini tuko 2025. Hatuwezi kufanya campaign kwa miaka 5 kila mara kwa mara. Tukifanya namna hiyo, nchi haiwezi kuendelea mbele mpaka tuwe wakati ambaye kuna amani. Kama uchaguzi imekwisha, imekwisha, tunarudi, tunangoja mpaka tena uchaguzi mwingine ikuje, alafu jitokeze, fanya kampeni vile inafanyika katika nchi zingine. Ona kule Marekani watu wanangoja mpaka mwisho wa mwaka wa 3 ndio anaanza kutangaza, mimi nitasimama, mimi nitasimama. Hii mambo ya kusema ati mimi tunataka kutoa hii, ikifika wakati ile simama na wewe mwenyewe utafute watu upige wewe kura. Kusema wewe unataka utatoka, wananchi ndio watatoa mtu nje, sio wewe. Kusema ati wewe ni uko na shareholders, hapa ni shareholders, wale wengine wako na shares mingi zaidi, wako wengine wako na shares kidogo, wengine hawana shares. Hiyo ni taifa gani? Na kama wewe huna shares, mbona unatoa ushuru? Unatoza ushuru sababu gani kama wewe huna shares? Hiyo tunasema hii ni mambo ya ujinga ambayo haina maana hata kidogo. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka Kenya moja. Aka tuko na tofauti ya kisiasa, ya kisera, hiyo ni sawa. Tuwe na tofauti ya kisera, lakini ikifika mambo ya kujenga taifa la Kenya, tuwe kama kitu kimoja. Kenya is one. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nasema Mungu aweke mzee wetu pahali pema peponi. Wacha niulize ndugu yangu William Samoei Ruto aje naye angoe na nyinyi. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Right Honorable Prime Minister, tafadhali tunaweza keti chini.
Mzee huyu alikuwa rafiki yangu. Nilisema mimi namjua. Boma hii hapa mimi si mgeni. Tumekaa hapa na Mung'aro na huyu mzee. Na vile mnaona huyu mzee ni mzee ambaye alikuwa na maono. Tena alikuwa ni mzee ambaye alikuwa anapenda watu. Ameishi miaka 89. Waswahili wanasema amekula chumvi. Kwa hivyo tunasherehekea maisha yake. Tunasherehekea maisha yake, maana yake maisha yake ilikuwa ni maisha ile sawasawa, maisha ya ushujaa, maisha ya upendo, vile mmeona. Amekuwa na shida akiwa mtoto, lakini amemudu yale shida zote na baadaye akalea familia. Mabibi 5 na watoto 32. Hiyo ni kwa jumla kama average watoto 6 kwa kila bibi. Sio ni rekodi kubwa sana. Hiyo ni yeye anafanana na nini, mjomba wangu. Mjomba wangu ambaye alikuwa amezaliwa na mama yangu, walizaliwa watoto 3. Yeye na wasichana wawili.
Baadaye yeye akasema yeye atajaza yale ambaye baba yake hakufanya. Kwa hivyo akaoa mabibi watatu. Wa kwanza akapata watoto 12, wasichana 6 na vijana 6. Wa pili akapata watoto 10, vijana 5 na wasichana 5. Watatu akapata watoto 8, vijana 4 na wasichana 4. Hiyo Mungu alipanga namna hiyo. Kwa hivyo akawa ni watoto 30, wasichana 15 na wanaume 15. Huyu mzee amemshinda yeye na watoto wawili. Huyu mzee amefanya rekodi. Amefanya kazi kweli kweli ya kujenga Kenya. Ya kujenga Kenya. Amejenga Kenya. Sasa kitu kingine ambaye amefanya ni yeye alikuwa ameona mbele. Manake vile Meja alisema hapa, wanaishi pamoja. Hawaishi kando kando, watu mwingine amejenga boma pale, mwingine amejenga boma pale, wanaishi pamoja. Hii ni kitu muhimu sana kama kwa sisi kama Wakenya tukaendelea mbele. Maana yake vile ninavyojua, zamani zile wakati ardhi ilikuwa kubwa, watu walikuwa wanajenga maboma. Kama mzee alikuwa na mabibi kama 5, amezaa watoto kama karibu 10, 20. Sasa ile wanaume wakishakuwa wakubwa namna hii, wakishaoa, kila mmoja anakwenda anapewa ardhi ajenge boma yake. Kila mmoja anakwenda ni ajenge boma yake papa na pale. Sasa hiyo imepitwa na wakati. Maana yake wakati hii unaona ardhi inaanza kuwa kidogo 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 kidogo. Kama mzee alikuwa kwa mfano na ekari 20, akawa na vijana 4, akagawia kila moja 5 5 5 5. Alafu huyo ambaye amepewa hiyo 5 akizaa tena watoto 4 au 5, atakuwa anagawa moja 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 moja. Alafu sasa huyo ambaye vile vile sasa ni mjukuu, akianza kugawa hiyo moja yake itakuwa ni robo eka robo eka. Kwa hivyo tutakuwa na kitu inaitwa rural slum. Na kutakuwa hakuna mahali ambayo watu wanaweza kulima na kuzalisha chakula. Ndio sababu tunataka watu wanaishi pamoja. Watu wakiishi pamoja inaweza kufanya mpangilio mzuri zaidi. Maji inaweza kuletwa na serikali, inaweza kuleta stima, kuleta hata mambo ya kuchukua takataka na vio na choo, sewage. Na hapo sasa wakikaa pamoja, shule inajengwa hapo, vile kituo cha matibabu inakuwa hapo, alafu vile vile kunakuwa na pale ambayo watu wanaweza kwenda kufanya kazi, na soko vile vile inaitwa integrated community. Haya ndio mpango tunataka tuone ikiendelea mbele huko. Na hii tunataka ndio sababu mimi nimewambia watu wa serikali wanafanya mambo ya affordable housing. Hii affordable housing si tu mambo ya malazi, nyumba tu ya kukaa, lakini vile vile iwe na mpango zingine pale watu wanaweza kufanya kazi, kiwe na soko, kuwe na shule, kuwe na hospitali ya kutibu watu, na mahali vile vile ambayo watu wanaweza kwenda kujiburudisha, kucheza watoto na wazee vile vile wanaenda pale, wanatumia, wanapata kilalo. Mimi najua sana. Hata mgema saa ile amechoka na kwenda anapata kilalo. Wanasema ati mgema akisifiwa sana pombe afanya nini? Ya, wanajua rais hao wanajua ile maneno nasema. Kwa hivyo yale ni mpango ambaye tunataka tuone vile inafanyika katika hii taifa letu tukiendelea huku mbele. Sasa mimi nimekuja hapa, sitaki kusema mambo mengi zaidi.
Manake nimeona wale wengine wamesema mambo ya siasa mingi. Leo sitaki kusema siasa, lakini mambo mawili nataka niseme.
So ukiangalia sides, hii ndo side pia tunaangalia guys today, side ya Bungoma County. Hiyo ndo county pia upande wa Western iliweza kuvotia William Samoei Arap Ruto. And severally wakati ambapo maandamano huwa inashuhudiwa hapa nchini Kenya, Bungoma County inakuwa number last kwa maandamano and Busia County. But this time round Busia County walitoka wachache, then Bungoma walitoka kwa wingi zaidi. And up to now tuna ripoti ya kwamba at least one shot to dead in Bungoma County yesterday. Unaona watu wangu, na wengine wakiendelea kujeruhiwa zaidi. Unaona guys, so hiyo ni county ya a Speaker of the National Assembly Moses Masika Wetangula, and hiyo ndo region ya Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary wa William Samoei Arap Ruto. Unaona watu wangu, na hiyo pia Wakenya wa Bungoma County pia walikuwa wanasema kwamba hiyo ndo county bado wataendelea kuvotia William Ruto, but this time round wamepiga big U-turn.
Baya amepelekwa hospitalini. Tafadhali, hatutaki mauaji, hatutaki abduction na hatutaki vifo vya mapema kwa vijana na hatutaki Ruto. Na nasema one term.